Kibali cha Mungu. Wachezaji wa Yanga wote wana muhuri wa Mungu, wote unaona wamepigwa mihuri na Mungu.
Tutaonana basi.
Injinia na kibali cha Mungu, nenda ukaiongoze Yanga. Injinia akili yake moja ni sana viongozi wote wa makoro. Tunajivunia Yanga. Yanga inatukuna, Yanga inatupa raha, Yanga imekuwa ni starehe. Mwana Yanga relax, kula bata, pendeza. Yanga ni tamu, Yanga imekuwa raha. Yanga ni yani, sasa hivi Yanga ni Barcelona. Usingekuwa ubaguzi wa rangi wa Kimarekani, singekuwa namba hii moja. Okay.
Bwana, wananchi wanasema zilikuwa goli zaidi ya tatu leo.
Hapana, mimi kwanza naweza nawapa hongera kwanza kwa kushinda mechi ya leo, lakini nadhani hata wao pia hatuoni kelele kelele nyingi za furaha kwa sababu walichokidhania sio kile ambacho kimetokea. Simba imebadilika sana sasa hivi. Lazima japokuwa tumepata muda mdogo sana wa kuiandaa timu, lakini kwa sababu wachezaji wengi hawana muunganiko, lakini Simba imebadilika sana sana. Mimi na imani sana kwenye NBC, kupoteza kwenye mpira kupo, ni matokeo ya kuumiza, lakini mimi kama shabiki sijaumia sana kwa sababu kikosi changu mimi chote karibia ni kipya. Yanga wana muunganiko wa muda mrefu sana. Watu wengi sana hata wachambuzi wengi wa soka waliitoa kabisa kwenye win-win situation klabu ya Simba. Of course imeshinda kutokana na quality yake, lakini Simba hatujapata muunganiko. Lakini mimi matokeo ya leo hayajaniumiza. Timu yangu naamini iko imara zaidi, tutaenda kupambana mbele. Nadhani wakikaa wale wachezaji wakielewana zaidi, tuna timu bora sana mwaka huu.
Umepata nafasi ya kuangalia zile goli mbili ambazo zimesema ni offside, kujua kama ni offside ama ni magoli halali?
Hapana, mimi nadhani waamuzi wapo. Waamuzi, unajua mistake za waamuzi ni duniani kote. Wenzetu VAR kule, nani, wenzetu nchi zilizoendelea wanakuwa waasisi wa kwanza wa kuilaumu VAR. Kwa hiyo sasa mimi nadhani AFCON ndio tulipewa, pengine tulipewa hongera kwamba VAR yetu pengine ndio imetenda haki zaidi. Mimi nadhani makosa ya waamuzi sipendagi sana kuyazungumzia, japokuwa makosa ya waamuzi hayakwepeki duniani kote. Unaona kabisa kuna kosa ambalo hata VAR inaamua kwamba ni goal, refa anakataa. Kwa hiyo makosa ya waamuzi duniani kote ni binadamu. Mistake kama imetokea basi ndio makosa ya mwamuzi, sababu kama imewapa faida Yanga hongera, na kama ina wakati mwingine Simba tunapata faida basi ndio hivyo, makosa ya waamuzi duniani kote, sababu ni binadamu.
Ukiangalia kikosi chako una nafasi ya kuivua Young Africans ubingwa msimu huu.
Naam, na uhakika kabisa kwa sababu nimeona wachezaji na pia hata goli lao unaona kabisa ni mistake ndogo sana ambayo wamepata, lakini unaona nafasi zilikuwa zitengenezwe nyingi. Nadhani timu yangu ikikaa sawa, ikiungana kupitia kocha wetu na wale wachezaji wadogo dogo, na nafasi kubwa sana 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 sana. Hata mwenyewe sikutarajia kile ambacho kingeweza kutokea. Yanga yupo kwenye quality nzuri. Mimi napoongea mpira napenda kuupa mpira heshima yake. Yanga yupo kwenye quality nzuri sana sana. Kitu ambacho sisi tumekosa ule uwajibikaji moja kwa moja kwenda kutimiza majukumu ya kwenda namna ya kuweza kuwakaba wachezaji kwa haraka wale wenye uhatari. Nadhani kikosi hicho hapo tumeona wachezaji ambao wana uhatari. Nadhani mwaka huu tutaenda kutetea, japokuwa ligi yetu ni ngumu, kila timu imesajili vizuri. Azam amesajili, Singida Big Star naye amesajili. Mimi nadhani kupitia Simba yangu na kikosi hichi hichi tunaenda kuchukua kombe kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Umevutiwa na kiwango cha mchezaji gani wa Young Africans?
Kwa leo Maxi Mpia Nzengeli ni shujaa, nadhani asioimbwa, kila nyasi ya uwanja yeye amekanyaga. Ni mchezaji mzuri pia. Duke Abuya ni mchezaji mzuri sana. Mimi nawapa maua yao.
Upande wa SimbaSc?
Simba ni Dibla Fernandez namba 17, ile namba aloacha Chama, ni mtu kweli kweli. Unaona hata alipotoka yeye Ngoma alikuwa anafanya makosa mengi sana. Yeye alikuwa anaweza kuwazuia wakina Aziz Ki, walikuwa wanakosa nafasi, walikuwa wanakosa ule uhuru kwa sababu yeye alikuwa anaenda kufanya ile migongano alasing ili kusudi wakina Aziz Ki wasiwe na utulivu wa kwenda kusukuma mashambulizi kwa haraka.
Wana Simba mitandaoni wanasema jezi nambari 17 ilikuwa itendewi yake Simba. Unakubaliana na hiyo?
Unajua kila kitu kina zama zake, lazima tukubali. Hata Simba hapo nyuma misimu mitatu nyuma iliyopita tulikuwa kwenye zama zetu, tulikuwa kwenye kiwango bora. Nadhani sasa hivi Chama namba yake ameivaa Dibla Fernandez Mavambo. Nadhani ndo wakati sahihi pia Chama ametutumikia, ameenda upande wa pili, mnamuona nadhani anavorukaruka safari hii, anavorukaruka kwa sababu nashangaa sijui kwa nini wamemnyosha Chama.
Anafanyaje?
Alivyokuwa Simba alikuwa amepinda. Sasa hivi naona kidogo si mazoezi ya Gamondi, naona kidogo Chama sasa hivi amenyoka. Ni mchezaji mzuri, lakini mmemuona nadhani hajafanya zile hatari zaidi nadhani kwenye mechi ya leo. Bado ni mchezaji tu wa kawaida. Nadhani Simba kama ikiacha mchezaji akienda kuperform Yanga ni kwa sababu anakutana na wachezaji karibia 6 au 7 bora, lakini yeye hawezi kuwa bora. Umemuona Jean Baleke nadhani amemwambia wamsubiri nje. Chama naye ameingia dakika za usiku, lakini hajaweza kufanya kitu chochote.
Chukua wachezaji watatu Simba, amini Yanga walete Simba.
Wa kwanza Maxi Mpia Nzengeli, Duke Abuya, Pacome Zouzoua kwa sababu ya pancha tutamchukua.